Na hii ni taarifa kutoka bungeni jijini Dodoma leo Septemba 14, 2022. Langu jina Deborah Munisi ndani ya Uhondo TV. Imebainika kuwa kuwepo kwa ongezeko la matukio ya mauaji nchini kunasababishwa na migogoro, wivu wa mapenzi, hali inayopelekea kujichukulia sheria mkononi, na tayari serikali imeunda tume maalum ya kuchunguza na kuleta majibu. Hayo yamebainishwa na naibu waziri wa ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Hamisi Hamza, wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Cecilia Pareso aliyetaka kujua kauli ya serikali katika kutatua changamoto ya wimbi kubwa la mauaji hapa nchini. Ameeleza kuwa tume iliyoundwa serikali itakaa na kuona kama wataweza kutoa hadharani majibu ya uchunguzi huo. Wakati huo huo, spika wa bunge Dr. Tulia Ackson ameitaka serikali kuja na majawabu sahihi kwa wananchi.
Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu suala la Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, mbunge wa viti maalumu, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kumekuwa na ongezeko la matukio ya mauaji hapa nchini. Matukio mengi yanasababishwa na wananchi kwanza kujichukulia sheria mikononi mwao, lakini pili wivu wa mapenzi, lakini zaidi migogoro ya ardhi, ulevi na imani za kishirikina. Mheshimiwa Spika, katika kudhibiti wimbi hili tuliunda tume maalumu ya kuchunguza na kutoa mapendekezo ya hatua za kuchukua pamoja na kuchukua hatua za kisheria kama zilivyopendekezwa na tume tuliyoiunda. Serikali kupitia jeshi la polisi imeendelea kutoa elimu kwa wananchi kwa kushirikisha viongozi wa siasa, dini, wazee wa mila na watu wanaoheshimika kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi katika kutatua migogoro na migongano katika jamii. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Cecilia Paresso, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Je, ni lini sasa taarifa hiyo ya tume itawekwa wazi kwa wadau na wananchi wote kuifahamu na kuijua? Swala pili, migogoro na migongano na migogoro hii imepelekea wananchi kujichukulia sheria mkononi. Na je, serikali haioni haja ya kuja na mkakati wa pamoja kama serikali, mkakati wa haraka kuhakikisha namna gani tunakabiliana na hii changamoto ya watu kujichukulia sheria mkononi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swala Mheshimiwa Mbunge Cecilia Daniel Paresso, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kama ambavyo tumesema katika jibu letu la msingi kwamba kufuatia kuongezeka kwa matukio haya, tayari serikali imeunda tume ama timu maalumu kwa ajili ya kuchunguza na kuweza kuleta majibu. Lakini nimwambie tu mheshimiwa kwamba kweli timu iliundwa na taarifa zimekuja, majibu yamekuja, lakini bado serikali tunaangalia kama kutakuwa kuna haja ya kuona namna ya kuweza kutoa hizi taarifa kwa jamii, basi zitatolewa. Lakini kama hatuna namna, basi tutaona namna nyingine ya busara zaidi ya kuwafikishia majibu wananchi ya timu hii au tume hii iliyoundwa kwa ajili ya kuchunguza hayo matukio, mheshimiwa. Lakini jingine kuhusiana na suala la mkakati, of course, ama bila shaka kuna haja ya kuwa na mkakati na mkakati upo. Na mkakati wa kwanza katika hili ni kuendelea kuwaelimisha watu. Moja, kuhusiana na masuala haya ya kishirikina, kwamba si kila ambaye anakuwa na sababu hizo maana yake auliwe. Lakini chengine ni kushurutisha sheria kwamba watu lazima wafate sheria na wasijichukulie sheria ama hatua mikononi mwao. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini hili tatizo pamoja na hatua mnazozichukua bado linaendelea kukua. Sasa sijui kama ni kwa sababu polisi ndio wanaoviambia vyombo vya habari, kwa hiyo inakuwa ni habari nzito fulani hivi, alafu mwingine ambaye hajui kama hilo jambo linawezekana anafikiri kumbe na mimi naweza kufanya. Sasa hebu mjaribu kuangalia zile hatua za kawaida kabisa. Pengine haya matangazo nayo yanaleta hiyo changamoto. Yaani hata ambaye hajui anajua sasa pengine kama limetokea kule basi na mimi, kwa sababu mnaeleza namna lilivyotokea na nini na sababu. Sasa tukitumia hii tu sababu ya wivu wa mapenzi na nini, Mimi nafikiri mtafute hizi sababu za kawaida kabisa na mtuulize sisi watu wa kawaida kabisa, tunafikiri hilo jambo linaweza kumalizwa namna gani? Kwa sababu kadri linavyozungumzwa utasikia leo huku, leo kesho, kesho. Sasa huenda linatembea kwa sababu linazungumzwa. Linazungumzwa na watu wazito. Naona waziri wa nchi anataka kusimama pale. Waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, karibu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana na nimpongeze naibu waziri kwa majibu mazuri. Na katika jibu la msingi tumezungumza umuhimu wa wadau wote kushiriki katika kutafakari juu ya jambo hili, kwa sababu utafiti umeonyesha kwamba sababu kubwa ni hizi zilizosemwa: wivu wa mapenzi, imani za kishirikina, ugomvi wa masuala ya mipaka ya ardhi, lakini eneo kubwa sana kugombea mali na uhalifu mwingine wa kawaida unasababisha mauaji. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nikubaliane sana na maoni yako kwamba kwa kweli hili jambo iko haja ya kushirikisha wadau wote. Law enforcers na wao wajiulize au tujiulize, tunatimiza wajibu wetu sawa sawa? Kama kunatokea hasira kwa wananchi kuchukua hatua mkononi, kwa nini wanachukua hatua mkononi? Ni wapi hapako sawa? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kweli mimi nikubaliane sana pamoja na maoni hayo mazuri uliyoyatoa kwamba serikali iko haja ya kulichukua hili jambo kwa uzito wake mkubwa. Lakini Mheshimiwa Spika, niongeze kwamba pia maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano imekuwa ni chachu kubwa inayochochea upashanaji habari. Matokeo yanaweza yakawa hayajaongezeka, lakini upashanaji wa habari umekuwa mkubwa na ushabiki ni mkubwa sana wa matukio mabaya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunalichukua hili pia na kuona kwamba ni lazima pia tutafute mfumo rasmi na tushirikishane kweli kabisa mpaka kwa kiwango cha chini kama ulivyosema, kuhakikisha kwamba tunapunguza au kutatua tatizo la mauaji yasiyokuwa na sababu. Ni kweli Mheshimiwa Spika, mauaji yanakuwa kama yameongezeka kwa kiasi fulani. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Na kusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali zilizojiri bungeni leo hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma.